Wakati dunia inaendelea pia kutamani kufahamu kwa nini Diamond Platnumz aliamua kuachana na Tanasha Donna, huyu ambaye tunamuona sasa hivi mrembo kweli kweli. Ndugu zangu Bakenya, hii ni wakati ambayo pia naona mnaitumia kutupigia sio Watanzania. Imekuwa kama nyundo sasa, mnasema alo, kwa sababu Watanzania mlikataa baada ya listi iliyotoka kwamba watoto wa Kikenya ni warembo kuzidi watoto wa Kitanzania. Basi mmekuwa mkitutumia na huyu Tanasha Donna bana kutupigia kama imekuwa kama nyundo hivi bana, baada ya Tanasha Donna kuwa mrembo maradufu. Na hii imekuwa kawaida kwa dada zetu bana. Kuna watu wanasema wanawake bana, mkiachwa huwa mnakuwa warembo mara mbili ya mwanzo wakati mpo kwenye mahusiano na mtoto wa fulani. I don't know kama ni kujisahau hivi na and of course ni kwa watu ambao walikuwa wameoana sana ndio wana hizi tabia bana. Bora hata hawa ambao wanakuwa tu kwenye mahusiano ya uchumba na vitu kama hizo hapo, unaona bado siku zote wanaendelea kushine. Lakini mara nyingi bana, mtoto wa kike anapokuwa kwenye ndoa huwa hawi mrembo kama nyakati ambazo anakuwa ameachwa. Jibu ni rahisi tu, ni kwa sababu ni kama inabidi tena arudi kwenye mapambano, si ndio? Kwa ajili ya kutafuta mwenza, furaha na vitu kama hivyo hapo bana. Ukimtazama huyu Tanasha Donna wa sasa hivi, mimi nitoe pole nyingi tu kwa wale ambao mnaamini, nitoe pole kwa sababu hakuna namna. Kwa wale ambao mnaamini kama inawezekana wakati huu pia bwana Simba penzi lake likitetereka na Zuhura, labda anaweza akajipata kidogo kwa Tanasha Donna, inaweza ikawa changamoto. Habari ya kusikitisha pia ni kwamba Tanasha Donna kwa mujibu wa mazungumzo yake bana ni kwamba yupo kwenye penzi jipya sasa hivi. Alo, da. Sasa kuna comment mingi mingi hapa chini. Kuna watu wanaumizwa sana na hizi stories za Tanasha Donna kuonekana kama tayari yuko kwenye mahusiano kwa sababu moja tu. Urembo wake unafanya watu wengi kuendelea kujiuliza maswali mengi kwa bwana Diamond Platnumz kwamba brother, hivi wakati unaachana na Tanasha Donna ulikuwa unatafuta mwanamke mwingine wa aina gani? Yani mwenye urembo upi? Hapa ndo linakuja swala la moyo wa mtu hapa. Wakati unamwona Tanasha Donna ni kifaa, unamwona ni pisi haswa kweli kweli, ambayo kama utaipata kwenye maisha yako basi utakuwa umetimiza ndoto zako. Lakini kuna wenzako bana, kumpata Tanasha Donna ndio kwanza ni mwanzo wao kuendelea kutafuta furaha sehemu nyingine. Jambo jingine ni kwa sababu tu nafikiri ni mtu ambaye unakuwa hujaishi naye, na hapo ndio tabia zinamata kwenye swala la mtu kuishi na mtu. Bana, hapo ndio tabia huwa zinamata kweli kweli. Unasikia mtu anasema sikupenda na sikupenda vitu fulani kutoka kwa Tanasha Donna au vipi bwana? Mimi nakumbuka Juma Lokole anasema Tanasha Donna ni mrembo sana. Alikuwa anampendeza Diamond Platnumz, lakini anaboa kwa sababu alikuwa ni wa baridi mno. Unajua Diamond Platnumz ni mtu wa heka heka, lakini Tanasha hizo mitikasi kwa upande wake zilikuwa sio. Tanasha bana ameishia jambo zake hizi hapa mpya ambazo kwa sisi watoto wa kiume wote tuliozitazama akili imetokaa sawa kumkichwa. Ai, noma sana bana, hivyo tu akili imetokaa sawa kumkichwa. Lakini ndio hapo ukipita kwenye jumbe za watu wengi utaona wanamlaumu sana Simba. Kuna jamaa anasema kwenye kikao chetu sisi bachelors tumezungumza sana, lakini tumekubaliana kwamba Diamond Platnumz tumtoe kwenye group mpaka atakapojifikiria, yani akili itakapomkaa sawa tutamrudisha. Jamaa anatania, lakini hizi ni moja tu kati ya jumbe ambazo zinapatikana sana siku ya sasa hivi hapa, nafikiri mpaka sasa hivi, kwa sababu ni discussion ambazo zinaendelea, watu hawaelewi Diamond Platnumz ulikuwa unatazama nini wakati unaachana na Tanasha Donna. CK Miriam umesema ila Mondi anaacha pizza anaenda kwenye Bumunda. Ai, nimewahi kuzungumza mara nyingi sana hizi tabia hizi tunakuwa tunapangiana. Kwa nini ulimwacha fulani ukaenda kwa fulani? Sijui tunazitoa wapi hizi eh? Kupenda mtu ni kama maradhi na huwezi kujua kitu gani ambacho mtu anakipenda kwa mtu. Sijui kama tunaelewana. Sina maana hiyo kwamba natoa darasa sana, lakini sidhani kama kuna shida. Wewe SK unasema ila Mondi bana, okay sawa. The Real umesema hivi bongo hapa nani anamzidi Tanasha kwa uzuri? Da, nimeyasema haya mimi, lakini kwamba hizi picha za Tanasha Donna zitatumika kama fimbo kweli kweli kwa warembo wetu wa Kitanzania. Yaani naiona hii zitatumika kama fimbo kweli kweli. Huyu hapa ni T Donna kutokea 25 pamoja na 4 huko ambako juzi listi ilituumiza kweli kweli. Bana, kwa mujibu wa caption ya Tanasha Donna kupitia kwenye Instagram account ya kwake, mrembo ni kama amejipata alafu yuko penzini. Sema hii kauli ya Tanasha Donna kutujuza kama yupo penzini na mpenzi wake tunakuwa hatumfahamu, ndio maana kuna sintofahamu nyingi zikiendelea kwamba amekuwa anadai mara nyingi yupo kwenye mahusiano lakini hatumjui bebe wake. Na kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba Tanasha amekuwa akiishi sana hapa Tanzania. So yuko na apartment, anaishi kwenye apartment moja hapo hapa Tanzania maeneo ya Masaki huko nadhani, lakini haijulikani ni nani ambaye analipa hizo pango za nyumba na vitu vingine. Sababu ya yeye kukaa Tanzania, of course pia nadhani imekuwa ikitajwa kwamba ni Diamond Platnumz ambaye wapo pamoja pendoni. Mimi nafikiri ifike time amweke wazi bebe wake. Kuna watu wanaamini yuko kwenye mahusiano na Simba, wengine wanaamini maybe anaamini kuna siku yeye na Diamond Platnumz maisha yataendelea kama zamani, ndio maana amekuwa hawezi kumweka public bebe wake. Bana Tanasha Donna since amefanya hizi sajari zake sasa kuzungumza sana nikawa kama na inspire girls kwenye hizi mambo, ila mi nadhani kuna haja tu ya wewe kujikubali pia. Ukiona uko poa uko poa, ukiona una machangamoto pia unatakiwa kujua nini cha kufanya. Lakini Tanasha bana kaupigia mwingi kweli kweli. Sasa hivi anatamba tu na sajari yake ya midomo, na nafikiri lengo lake lilikuwa ni hilo kwamba siku nikija kuzing'arisha nikaja kuzifanya zishine na nini bana zitakuwa zinavutia kweli kweli. Et girls, mnahisi labda boys tunapenda sana lips nene nene hizi, labda mnahisi kuna lips ambazo tunafagilia sana bana, nani aishaye kuambia jamani? Nakumbuka kuna nyimbo moja wanasema ni ya nani, inasema mrembo ana lips nyembamba zinavutia kwenye wimbo mmoja wapo sitautaja, lakini nimeisikia hiyo verse. Sasa inakuwaje ninyi mnapambana kuzipata hizi pana pana hizi? Da, noma sana. Sema anyways, hao ni ya kwangu bana, mimi nilikuwa na suggest tu, ila huyu ndiye Tanasha Donna mpya tuliye naye sasa hivi. Pisi ya kwenda wanaita hivyo wenyewe wazee wa vitu vao bana, wanasema pisi ya kwenda ni Tanasha Donna, mwite Donna Donadeti. Kuna jamaa aliandika kwenye jumbe anasema imekaaje kati ya Tanasha Donna pamoja na Maradona? Haya bana, Diego Maradona, Donna Donna. Haya bana, sio kesi bana, endelea kuitazama hii hapa, inaitwa Marjo, binamu yako SMBA kutokea Bongo TZA, ardhi ya Mama Samia. Mie najisaidia out mida hapa, nitarudi after few minutes na nitakuwa na story mob. So stay tuned, don't go anywhere. Mimi nitakuwa na story mingi mingi kutokea hapa hapa Marjo kwa maana ya MAR. Asante, nchao.